Kuntum Senyum.
Hii filamu inaanza mwaka 1984. Tunamfahamu kijana mmoja anaitwa Garihi. Huyu ni kijana mtulivu sana, mchangamfu na mara nyingi huwa anapata nafasi ya kwanza darasani kwao. Sasa akiwa nyumbani huwa anamsaidia mama yake kuuza duka la vitabu na kaseti. Huu ndio urithi pekee ambao baba yake marehemu aliwaachia. Garihi ana kipaji cha kuimba kinachovutia wanafunzi wengi sana, hususan watoto wa kike. Shuleni kuna kijana mwingine anaitwa Antoni. Huyu jamaa ni mkorofi sana na mara nyingi huwa anamuonea wivu Garihi. Shuleni hapo siku hiyo akawa amejiunga binti mmoja mpya. Huyo binti anaitwa Ratna. Uzuri wake uko umewavutia wengi sana, akiwemo Antoni mwenyewe. Sasa binti kahamia kwenye hii shule ni kwa sababu ya kazi ya wazazi wake. Baada ya kuwa ametambulishwa, wanafunzi wote walikuwa wamempokea kwa furaha, akiwemo Antoni mwenyewe. Akapiga na mluzi kabisa, akajua kabisa hii ni kazi mpya.
Ratna Seminar.
Ratna akawa amepokelewa vizuri sana na binti mmoja anaitwa Erin. Nana pamoja na Mimi. Sio mimi sasa. Yaani kuna binti mmoja jina lake ambaye anaitwa Mimi. Antoni akaona sio haba, akaenda hapo kujitambulisha, akasema kwamba mimi naitwa Antoni. Akamsifia sana binti, una mkono mlaini, kama utapata nafasi naweza nikakutembeza ulijue vyema hili jiji. Lakini Ratina akawa amekataa. Baada ya mapumziko, Ratina akaona picha ya Garihi kwenye bango la matangazo. Rafiki yake anaitwa Mimi akacheka, akasema kwamba huenda wewe umempenda huyu kijana kwa jinsi ambavyo unamtazama. Ratina akawa amejitetea akasema kwamba alikuwa anatazama matangazo ambayo yamebandikwa hapo, na hususa alikuwa anaangalia tangazo la maonyesho ya shule. Mimi akamshauri kwamba unaonaje ukijiunga na kikundi chetu cha dansi. Ratina akawa amejiunga na kundi la dansi kwa ajili ya tamasha la kuaga wanafunzi. Baada ya mazoezi, wakati wa mapumziko, Ratina akawa amesikia sauti ya gitaa, akaenda moja kwa moja akamkuta Garihi akiwa huku anaimba. Akawa ameshawishika sana kwa huyo mshikaji, akawa amempa pongezi kwamba jamaa ana sauti nzuri na wimbo ni mzuri, hongera. Garihi akawa ameondoka hapo bila kujibu kitu chochote. Sasa matokeo ya mtihani yalivyotoka, watu wawili wameshika nafasi za juu ni Garihi pamoja na Ratina. Baada ya kutaja waliofanya vizuri, akaitwa kijana mmoja anaitwa Nuruhandoko kwa ajili ya kugawa mitihani kwa wengine. Yaani hao watu wanakuaga wengi sana kwenye shule zetu za Uswahilini. Sasa kwenye hii shule wanafunzi wengi wa kiume walikuwa wanavutiwa sana na huyo binti mgeni Ratna. Lakini sasa Antoni ndiye alikuwa anajitahidi sana kumkaribia huyo binti. Ratina akiwa na marafiki zake wakawa wanamchochea, wanamwambia kwamba unavyoonekana wewe unampenda sana Garihi, lakini huyo jamaa ni wa kusoma sana. Mshikaji mara nyingi huwa anajitenga sana na mambo ya mahusiano. Sasa wakawa wanamchochea na binti akawa amekiri kwamba kweli amekwisha kuvutiwa na huyo kijana, lakini sasa marafiki zake wana hofu kwa sababu hawana imani kama Ratina ataweza kutekeleza jambo lake, yani kuwa karibu na huyo mshikaji, maana huyo mshikaji anapenda sana kusoma, hivyo haya mambo ya mahusiano huwa anayakimbia sana. Erin pamoja na Mimi wakuwa wameshirikiana vyema, wanahitaji kulibeba hili jambo kama lao, yani wanataka kuhakikisha Ratina anapata nafasi ya kuwa na Garihi. Siku moja Garihi alikuwa akirekebisha mnyororo wake wa baskeli. Ratina akawa anajaribu kumsogelea hapo, lakini mbele yake Antonio akawa amejitokeza hapo, akaomba binti ampeleke nyumbani. Binti akasema kwamba atatembea kwa miguu tu. Mshikaji akasema kwamba sawa, unanikataa sasa, lakini unatakiwa kujua kwamba Antoni sio mtu wa kukata tamaa kabisa. Mshikaji akawa amesepa. Ratna akawa amejisogeza kwa mshikaji, ametokea kumpenda sana huyo mshikaji, lakini huyo mshikaji hampi nafasi yoyote. Baada ya kufika hapo, akawa ametafuta gia, akamwambia kwamba naomba uniazimishe daftari lako la notes. Mshikaji akasema kwamba sawa, chukua kwenye begi. Binti baada ya kuchukua daftari akaanza kucheka. Gari ikabidi kumuuliza unacheka nini? Kumbe alikuwa amejipaka oili usoni kwake. Binti akamsaidia kumfuta na kisha akawa amempatia kitambaa chake ili ajisafishie atakapokuwa amechafuka kwa siku nyingine. Kisha binti akawa amerudi nyumbani kwao. Sasa akiwa nyumbani, Ratina akaanza kusoma daftari aliloliazima kutoka kwa Garihi. Ni daftari ambalo amechukua ni la mashairi la mshikaji. Binti akaanza kusoma, kuna shairi moja lilikuwa limemvutia sana ndani hapa na linaonekana ile shairi ni jipya. Ratina kwenye hii familia yake anaishi na baba yake, mama yake pamoja na shangazi yake anaitwa Ayu. Sasa huyu shangazi Ayu mara nyingi ndio mtu ambaye anamsikiliza sana kwenye hii nyumba, huwa anampa ushauri wake wa kila kitu, na mara nyingi binti huwa hajifichi chochote kwa shangazi yake. Binti akawa amemwelezea shangazi yake kwamba ametokea kumpenda kijana mmoja anaitwa Garihi, lakini sasa ana wasiwasi sana kama baba yake atagundua hili jambo. Ayu akawa amemshauri kiutu uzima, yeye anaelewa mambo ya hapa duniani, kisha akamsihi binti azingatie masomo. Akasema kwamba kama utapenda na utakuwa na mtu ambaye atakujali na kukupenda, hii inaweza kukufanya kuwa na kumbukumbu nzuri sana katika masomo yako. Siku iliyofuata upande wa Antoni akawa anaendelea kama kawaida kukimbizia kombe, lakini Ratina akawa anaendelea kumtolea nje. Mshikaji amejitolea hapo ampeleke binti nyumbani kwao, kwa sababu mara nyingi binti amekuwa akitembea kwa miguu kwenda nyumbani. Sasa akiwa anazungumza zungumza, mara Gari akawa amepita hapo, Ratina akawa amejiunga na Gari.
Akamwacha Antoni peke yake. Binti akawa amemuomba Gari ampeleke nyumbani kwao kwa sababu siku hiyo akachoka kutembea, lakini mshikaji akawa amemtolea nje, akasema kwamba mimi na baskeli, ili jambo linaweza kukutia aibu. Kisha mshikaji akawa ameondoka hapo, akakataa kabisa kumpa lifti siku hiyo. Binti akiwa nyumbani siku iliyofuata akiwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni, shangazi yake akamwambia kwamba kuna mtu kaja kukusubiri hapo nje. Shangazi yake Ayu alikuwa anajua aliyekuja hapo ni Gari, na binti mwenyewe akajua kabisa ni Gari. Baada ya kutoka nje akiwa na shamla shamla, kafika nje ni Antoni ndo yuko hapo. Shangazi yake mwenyewe akafika hapo akataka kumuita Gari, lakini binti akawa amemkatisha, akamwambia kwamba huyu ni Antoni. Sasa shangazi akajua kabisa huyu sio mtu ambaye binti huyu anampenda. Kwa hiyo siku hiyo binti hakuwa na namna, ikabidi kukubali kwenda na Antoni. Gari akawa ameshuhudia Antoni anamshusha huyu binti shuleni hapa. Hili jambo kidogo lilikuwa limemuumiza, lakini atafanya nini sasa? Sasa siku hiyo baada ya masomo wakawa wanafanya mazoezi, lakini sasa Ratna alikuwa anageuza shingo yake huku na kule, Gari haonekani kabisa hapo. Ikabidi kuwauliza marafiki zake. Marafiki zake wakawa wamemueleza kwamba Gari sehemu alipo. Binti baada ya mazoezi akaenda moja kwa moja mpaka mgahawani, akawa anamwangalia kwa mbali Gari yuko hapa anajisikia maumivu sana. Sasa akiwa hapo anatazama tazama, huyu mama wa mgahawani akawa amemuona huyu binti Ratina, kisha akawa amemuita, akawa amempatia mafuta, nenda kampelekee Gari. Binti kweli akawa amejisogeza hapo na akawa amejifanya kwamba hayo mafuta ni ya kwake. Gari baada ya kuwa amechukua hayo mafuta na kuyatumia, akawa ameshukuru sana kwa upendo wa huyu binti jinsi alivyomjali. Kulingana na huu ukaribu ambao umeonekana kwa siku hii, Gari akawa amejitolea kumpeleka Ratina nyumbani kwao kwa baskeli siku hiyo, kwa sababu mara nyingi binti amekuwa akirudi kwa mguu. Baada ya kumfikisha binti, binti akatamani kumtambulisha huyu kijana kwa shangazi yake. Baba yake Ratina akawa amefika hapo. Picha linaanza, mshikaji hakujibu hata salamu, licha ya kwamba kijana alimsalimia kwa furaha. Kijana alivyoondoka hapo, huyu jamaa akamuuliza binti yake, huyu ni nani? Ratina akasema kwamba huyu ni mwanafunzi mwenzangu, kanisaidia kunileta hapa nyumbani. Baba akasema kwamba kwa nini usindikizwe na watoto wa kiume? Si una miguu ya kutembea, ulishindwa nini kutembea? Sitaki kabisa kuona watoto wa kiume hapa nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe nilitaka kushangaa, yaani mwanaume afunge nywele kama mwanamke na mwanamke afunge nywele kama mwanaume, na ili jambo lipite sawa tu kama kawaida. Ni ngumu, lazima cheche ziwake tu. Kesho yake Ratina akamtegea Gari, akamsalimia, lakini mshikaji akajibu tu, akatembea mbele. Hili jambo likamfanya binti awe na mawazo kidogo, akaenda kushare haya mambo na marafiki zake, akawaambia kila kitu kilichotokea. Anajisikia vibaya. Sasa marafiki zake wakaendelea kumjaza huyu binti kuhusiana na Gari. Mara Gari akawa amefika hapo, akasema kwamba amepewa jukumu la kuandaa kikundi cha wanafunzi cha kujifunza mambo ya uchumi. Wanafunzi hawa wakawa wametaja kwamba wao wako tayari, lakini Ratna hakusema kitu chochote. Eri ikabidi kupendekeza jina la Ratini liandikwe pia, na likawa limeandikwa, watu wanahakikisha kama jamaa kaandika kweli hilo jina au kaliacha. Sasa mshikaji baada ya kuwa anataka kuondoka hapo, Erin ikabidi kumuita Garin, akamwalika kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa, akisema kwamba binti Ratina atakuwa hapo na ameniomba nikuambie ili uje kumpa kampani. Lakini ukweli ni kwamba huyu binti hajui chochote kuhusiana na hili jambo ambalo huyu binti analisema. Mshikaji akawa ametoka hapo, lakini hakujibu kama atakuwepo ama hatakuwepo. Kweli siku zikaenda, ikafika siku ya sherehe ya binti Erin. Ratina nyumbani akawa amejiandaa kabisa kwa ajili ya mtoko, akaenda kwa wazazi wake kwenda kuomba ruhusa ili aende kwenye pati, na akawa amemwambia baba yake kwamba wanafunzi wote wamealikwa, lakini baba yake Ratina akawa amekataa kabisa kumruhusu binti yake aondoke usiku huo. Usiku kuna kuwaga na mambo ya ajabu. Ayu akajaribu kumtetea, yani shangazi ikabidi kumtetea binti, ila mzee akawa amekaza, akasema kwamba binti rudi ndani, nenda akajisomee, hakuna kwenda kokote. Binti ikabidi kurudi ndani kwa huzuni tu. Mama yake Ratina ni kama anaingiwa na huruma, lakini hawezi kufanya kitu chochote. Upande wa kwenye pati sasa, Erini pamoja na Mimi wanaangaza macho kuzunguka zunguka kuangalia garini kama na Ratina wamefika hapo, lakini hamna mtu yoyote. Mara gari akawa amefika hapo, na yule kijana mtundu Anthony pamoja na marafiki zake wakawa wamefika hapo na wakawa wameleta zawadi. Gari hakutaka kuingia ndani, ila Erin pamoja na Mimi wanakomaa huyu jamaa abaki hapa ili Ratina kama atafika hapa wapate nafasi ya kuwa pamoja. Erin ikabidi kumpigia simu mama yake Ratina nyumbani huko, akaanza kujiliza, oh mama, mimi ni rafiki yake Ratina, yani sherehe yangu haiwezi kufanaga kama huyo binti hawezi kuwepo hapo, huyo ndo kila kitu katika sherehe hii, yani huyo ndo rafiki yangu. Sasa kwa jinsi alivyojilizaliza, mama yake Ratina akawa ameingiwa huruma, akawa amemruhusu binti yake aende huko, lakini kwa kuambatana na shangazi yake Ayu. Shangazi yake Ayu ndiye atakayehakikisha ulinzi kwa binti yake. Ayu akawa ameapa kwamba atasimamia hilo jambo na akaenda kujiandaa, wakawa wameenda kwenye pati. Sasa huyu shangazi namna anavyojitoa kwa huyu binti, acha tuliache hili jina shangazi, tuanze kumuita anti. Wakati huo upande wa sherehe, Gari alikuwa anataka kuondoka kwa sababu anaona kama amesimama tu yuko mpweke, lakini alipogeuka nyuma, Ratina tayari kashafika hapo. Hili jambo lilikuwa limewafanya Erin pamoja na marafiki wengine wafurahi sana. Sherehe kweli ikawa imefanaka sana. Erin akawa amemuomba Gari aimbe, aimbe kwa ajili yao, lakini mshikaji akawa amekataa. Ratina akawa amejitokeza akasema kwamba yeye atasoma mashairi, hivyo Gari apige gitaa. Kweli mshikaji akawa amefanya hivyo. Binti akawa amesoma shairi ambalo alilisoma kwenye lile daftari ambalo aliliazima kwa huyo mshikaji. Watu wakawa wamefurahishwa sana na hili jambo. Sasa baadaye shangazi anti akamchukua binti pamoja na kijana na kuwaweka kati ili wacheze kwa pamoja. Yaani anti anafurahishwa sana na haya mahusiano. Erin pamoja na Mimi walikuwa wanafurahi sana kwa sababu hii sherehe inavyoonekana wala hata haikuwa kipaumbele sana kwao, bali kipaumbele chao walikuwa wanahitaji kumuona Gari pamoja na Ratna wanakuwa pamoja. Muda wa kurudi nyumbani, Ratina pamoja na Gari wao wakaamua kutembea kwa miguu. Muda huo anti yuko nyuma anawafuata kwa gari. Ratina akawa amemuomba msamaha kwa kuimba shairi lake bila ruhusa. Gari akasema kwamba usijali kwa sababu hilo shairi uloliimba ni shairi ambalo nililiandika mwenyewe kwa ajili yako. Jamaa akawa amefunguka na kusema ukweli kwamba anampenda huyo binti na anamuhitaji kuwa mpenzi wake. Na jamaa akawa amemhakikishia binti kwamba atamlinda. Binti akawa amesimama kwanza baada ya kusikia hichi kitu, kwa sababu alikuwa anakitamani sana kukisikia kutoka kwa huyu mshikaji. Na binti akawa amemkubali huyu mshikaji kwamba hata yeye pia anampenda. Hawa watu rasmi wakawa ni wapenzi. Anti akawa amejikoresha huko, kisha akawa ametoa dole la CCM kwamba amelipenda hilo jambo. Sasa upande wa nyumbani, baba yake Ratna akawa amekasirika sana kwa sababu binti yake bado mpaka sasa hajarudi hapa nyumbani. Mwanaume akaanza kunguruma hapa ndani, kwa nini binti yake amechelewa? Ndio maana kutaka upumbavu tokee kwenye nyumba. Akaenda kukagua kwenye chumba ambacho binti yake anakaa, binti hayupo. Alivyoenda katika chumba cha Anti Ayu, Ayu pamoja na Ratina wamesharudi na wamelala. Mama yake Ratina pamoja na Anti Ayu wote wako upande wa binti. Binti akawa amemwambia mama yake kwamba mama, kwa sasa nimependa. Mama anamsapoti binti yake, hakuhitaji kabisa kuzuia furaha ya binti yake. Kesho yake shuleni watu wote wanashangaa, Gari pamoja na Ratina wameshikana mkono, ni wapenzi. Furaha ikawa imezidi sana baina ya hawa watu wawili, mapenzi yao yakazidi kutaradadi. Siku moja wakiwa wanaongea kwenye simu, wanasikilizana vizuri sana. Gari anasikiliza sauti ya mtoto mzuri, sauti laini inamgonga ndani ya moyo wake, masikio yake anasikia kila tu anayomeza mate binti. Mara akaja kusikia sauti ya kiume moja inatetemeka hapo, ikaenda moja kwa moja ikasema kwamba hili ni onyo lako la mwisho. Onyo lake la mwisho tena? Yaani mwanaume kaenda moja kwa moja kwenye onyo la mwisho. Ogopa sana mtu ambaye anaanza na onyo la mwisho na sio la kwanza. Baba yake Ratina akaunguruma akamwambia mshikaji kwamba nimekuonya kwa mara ya mwisho, kaa mbali na binti yangu. Akamwambia Ratina kwamba kaa mbali na yule kijana, kama uamini ninachokisema muulize anti yako Ayu, atakusimulia nini kilichotokea kwenye maisha yake. Nafanya yote haya ni kwa sababu ya kesho yako. Binti akasema kwamba ninampenda sana Gari na siwezi kabisa kuzikwepa hisia zangu, ila mzee akawa ametia ngumu. Binti akabaki na huzuni tu kwa sababu hii ilikuwa ni ahadi ya baba yake kwamba iwapo atafanya vizuri sana kwenye masomo atamwachia maamuzi yake yanayomhusu yeye afanye yeye mwenyewe. Lakini sasa anashangaa mbona hili ameingiliwa tena. Gari akaamua kuandika barua ya kumwacha Ratna. Baada ya kuwa amekutana na marafiki zake wamejadili sana, inavyoonekana huyu mzee yuko serious sana na hili jambo linaweza kuwaletea shida. Hivyo kijana akawa ameandika barua ambayo ikapelekwa na Ratina moja kwa moja kwa baba yake. Baba yake baada ya kutazama vizuri ile barua akawa amefurahishwa sana na maamuzi ya kijana, akasema safi. Sasa baadaye kuachana haya mahusiano, vitu vikaenda tofauti. Gari akaanza kupoteza umakini kwenye masomo na akaanza kupata ugumu hata kufanya maswali darasani, tofauti sana na Ratina ambaye yeye akaendelea kufanya vizuri tu. Yaani mkeka umegeuka. Siku moja barabarani, Ratina akawa anamtazama Gari, anajaribu kumuomba mshikaji apelekwe nyumbani kwake, ampe hata msaada wa kumpeleka na baskeli yake, lakini mshikaji akawa amekataa. Sasa akiwa hapo, baba yake Ratina akawa amefika hapo, amekuja kumchukua binti yake siku hiyo bana. Akawa amemuuliza, bado unampenda huyo jamaa si ndio? Binti akasema kwamba jamani, Garisi ameandika barua kwa ajili ya kuniacha, au na mimi pia unahitaji niandike barua kwa ajili ya kumwacha? Niambie unahitaji peji ngapi niandike? Mshikaji hakujali wala nini, akamwambia ingia kwenye gari tuondoke, mvua inaendelea kunyesha. Binti akawa ameingia kwenye gari sasa, na mvua ikawa imeanza kunyesha. Wakawa wamempita Gari akiwa na baskeli yake ambayo imeharibikiwa mnyororo, anaitengeneza kwenye mvua. Siku iliyofuata Erie ikabidi kumpigia simu Ratna, lakini baba yake ndiye akawa amepokea simu. Yaani mshikaji haamini kabisa simu zozote zinazoingia hapa ndani. Erie akawa amedanganya kwamba anahitaji kwenda kujifunza pamoja na binti Ratna, hivyo anahitaji wakasome kwa pamoja, ni mambo ya magrupu. Mzee akawa ameruhusu. Sasa kumbe mpango uliokuwa umeandaliwa na Elin ni kwamba Ratina aende kukutana na Gari. Gari sehemu alipokuwa alikuwa hajui kabisa lolote kuhusiana na hili jambo, yaani wamemfanyia tu kama surprise. Wakiwa hapo wamezungumza sana, lakini Gari alikuwa anamkwepa Ratina kwa sababu anaamini hii inaweza kuleta hatari sana kwao. Binti akasema kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kukujulia hali tu. Yeye binti hajakata tamaa kabisa juu ya hili penzi, anaamini kabisa hili penzi linaweza likazaa matunda, huu uhusiano unatakiwa kuendelezwa, lakini kijana hataki. Kijana kwa amemwambia wazi kwamba Ratina, babako anamaanisha anachokizungumza na inaweza kuwa hatari kwangu hata kwako pia. Binti akasema kwamba yeye hawezi kabisa kumwacha, hawezi kabisa kuwa na huo Uamuzi. Jamaa akabaki njia panda, hajui afanyeje kwa sababu ni kweli anampenda Ratna. Atafanya nini sasa? Ikabidi kumwahidi binti kwamba watakuwa pamoja iwapo watamaliza masomo. Baada ya babake Ratna, baada ya kupokea barua kutoka kwa Gari kuachana na binti yake, hiyo ilikuwa ni hatua moja tu. Yeye hatua yake ya pili aliamua kuwatenganisha kabisa hawa watu madarasa, na kuanzia siku hiyo wakaanza kuishi kama watu ambao hawajawahi kukutana. Baada ya kuachana, wote wawili waliweza kuzingatia masomo yao, na baada ya mitihani yao ya mwisho wakawa wamefaulu vizuri sana, na wakawa wametangazwa kwamba ni wanafunzi bora kwenye hii shule. Wakawa wamekutana darasani ili kupongezana kwa sababu waliahidiana watakapomaliza shule watakuwa pamoja. Katika mazungumzo yao ya hawa wapenzi, Ratna akasema kwamba yeye ataendelea na masomo katika chuo kikuu cha Indonesia akienda kusomea mambo ya saikolojia. Gari yeye hapo awali alitokea sana kupenda kwenda kusomea mziki Bandung, lakini akawa amebadilisha uamuzi wake, akasema kwamba ataenda kusomea mambo ya fasihi ya Kiingereza ili tu awe karibu na Ratna. Hata hivyo furaha yao haikudumu kabisa. Binti alivyorudi nyumbani akakuta kuna ugeni kutoka Georgia. Ni mfanyabiashara mmoja mkubwa sana wa hoteli huko. Amekuja hapa, yuko na kijana wake anaitwa Arifu kwa nia ya kumchumbia Ratna. Huyu kijana Arifu yeye anasomea udaktari. Baba yake Ratna akawa anamlazimisha Ratna aende kujiunga na chuo hicho ili aende kuwa pamoja na Arifu ambaye anatoka katika familia tajiri sana. Ratna akawa ameshtuka sana, moyo wake ukiwa umejaa na msongo wa mawazo. Alipojaribu kwenda chumbani kwake akawa amedondoka chini na akawa amezimia. Ili jambo lilikuwa limewashtua watu wote. Sasa taarifa zilikuwa zimewafikia marafiki zake Ratna, wakawa wamekuja hapo kwa ajili ya kuja kumtembelea Ratna. Kwa sasa ni mtoto wa geti kali, hatoki nje. Wakiwa hapo, mama yake akawa amedanganya kwamba binti yake hayupo ndani. Haya ilikuwa ni maelekezo ya baba yake Ratna. Sasa baada ya kuzungumza zungumza, Auntie Ayu akawa amefika hapo na kuwapa zawadi. Kwenye ile zawadi waliopewa na Auntie Ayu ilikuwa ndani yake imeandikwa barua kutoka kwa Ratna. Moja kwa moja ikabidi kupelekwa kwa gari kwa sababu ilikuwa inamhusu yeye. Hii barua ni barua ya mapenzi ambayo binti ameonyesha nia kwamba anahitaji kumuona Gari, amemisi, ni muda mrefu hajamuona, na akawa amemuelekeza sehemu ambapo anaweza kufika ili waonane, ni kwenye nyumba huko nyuma. Kweli kijana akawa amefanya hivyo na akawa amekutana nje ya fensi na ndani ya fensi. Binti akawa amemwambia kijana kwamba familia yake ina mpango wa kumhamisha, kumtoa ndani ya huu mji na kumpeleka kwingine. Binti akawa amemuomba radhi sana kipenzi chake, lakini kwa bahati mbaya baba yake akawa amefika hapo. Alo, leo kaachilia nywele zake kabisa, hapa lazima kitaumana tu. Akamwambia Gari kwamba kijana, nilikuonya, lakini sasa naona kama unataka kunishika nini, na akawa ameahidi kwamba atamnyosha kabisa. Akawa amemchukua binti yake na kumuingiza ndani. Binti akajaribu kujitetea, akatetea kuhusiana na hisia zake mbele ya baba yake, lakini baba yake haamini na asikilizi kitu chochote. Binti anasema kwamba yeye hayuko tayari kuolewa na mtu ambaye hampendi, anampenda Gari. Ratna akajaribu kuelezea kila kitu. Baba yake Ratna aliendelea kuzuia Ratna asikutane na Gari, akisema kwamba Gari ni kijana maskini anayeuza vitabu vya zamani na hastahili kabisa kuwa na Ratna. Kwa hasira mzee akawa ametoka hapo, mimi nikajua yameisha. Aliporudi karudi na mkanda. Auntie Ayu ikabidi kusimama kumtetea binti, akaenda kupinga vikali sana hivyo vitendo, akamwambia kwamba siwezi kuruhusu uharibu uhusiano wa kimapenzi wa Ratna na mtu ambaye anampenda kama jinsi ambavyo uliharibu maisha yangu. Yaani wewe ulinitenganisha mimi na mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Sasa hapo umekuja kugundua kwamba kwa nini huyu mzee alikuwa anamwambia binti Ratna amuulize Ayu kilichomtokea. Inavyoonekana alimfanyia Ayu sawa sawa na kitu ambacho anahitaji kumfanyia Ratna binti yake, na Auntie Ayu akawa amesimamia hili jambo, anasema kwamba hawezi kuruhusu hilo jambo limtokee Ratna. Mzee akawa ametia ngumu, akataka tena kwenda kumpiga mama yake Ratna. Akawa amejitokeza hapo akamwambia kwamba kama unahitaji kumpiga binti yangu nipige mimi, na kama utafanya hivyo tangu leo mpaka maisha yako atakapofika ukingoni hautasikia anazungumza na wewe kamwe. Mzee ikabidi kuacha tu hilo swala. Siku ya kuhitimu shule ilipofika, sherehe ikafanaka kweli kweli. Gari akawa amefika hapo pamoja na mama yake, Ratna pia akawa amefika hapo pamoja na wazazi wake. Gari akawa ametangazwa kashika nafasi ya kwanza akiwa amefuatiwa na Ratna. Wote wawili wakawa wamepewa zawadi. Katika sherehe hiyo, Gari akawa amepata nafasi ya kuimba wimbo wake ambao aliuandika mahususi kwa ajili ya binti Ratna, akipambania penzi. Akiwa anaimba, baba yake Ratna akawa amemchukua binti yake na akawa amemuondoa eneo hilo. Licha ya ufaulu wa binti yake, lakini baba yake bado aliendelea kupinga huo uhusiano, anaendelea kupambania huyu binti aende kuolewa na kijana Arifu na aende kusoma huko huko. Sasa akawa amepanga kabisa na kumhamisha huyu binti ili kumuondoa kabisa Katika huu mji. Wakati wa kuagana, Anti Ayu ikabidi kufanya mawasiliano na Gari na kumwambia kwamba aende stesheni huko moja kwa moja aende kuzungumza na binti Ratna kabla hajaondoka. Gari ikabidi kukimbia huko stesheni na kibasikeli chake akiwa amebeba chakula ambacho ilikuwa ni zawadi kutoka kwa mama yake. Ratna akawa ametoka nje ya treni na kwenda kumkumbatia kipenzi chake. Kapata nafasi kwa sababu mama yake amemruhusu kwenda kufanya hivyo, apambanie moyo wake. Ratna akasema kwamba tukimbie, mama amekwisha kuniruhusu niondoke pamoja na wewe, lakini mshikaji akawa amekataa. Anahofia maamuzi ya baba yake yanaweza kumgharimu maisha yake. Akamsihi binti aendeleze harakati zake za masomo huko anakoenda kusoma. Mara baba yake Ratna akawa ametokea hapo, akawa amemchukua Ratna, akamchaji kidogo shavu, akamwambia kwamba wewe, si nimekupa onyo kukaa mbali na binti yangu? Akawa amechukua kile chakula na akawa amekitupa chini, akampeleka binti yake ndani ya treni. Safari ikaanza na kijana akawa amebaki hapo nje analialia tu peke yake. Baada ya miaka kadhaa, Gari ambaye aliendelea kusoma masuala yake ya mziki huko Bandung na akawa ametoboa kimziki, akawa ni msanii maarufu sana nchini Indonesia. Alipendwa na watu wengi sana. Sasa siku moja kwenye tamasha lake, Ratna akawa amefika hapo, kaamua kufuata hisia zake. Upendo wa kweli daima huwa unadumu na una nguvu. Filamu hii inaishia hapa. Hawa watu wawili wakawa wamerudiana tena. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu